Amelia Earhart, mmoja wa marubani maarufu wa kike katika historia ya anga, alitoweka Julai 2 mwaka 1937 wakati alipokuwa akijaribu kuwa mwanamke wa kwanza kuzunguka dunia nzima kwa kutumia ndege. Kutoweka kwake kumebaki kuwa mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi ya anga na safari za kimataifa, na kumewavutia watafiti, waandishi na wanahistoria kwa miongo kadhaa. Amelia alizaliwa mnamo Julai 24 mwaka 1897 huko Atchison, Kansas, Marekani. Alianza kuvutiwa na masuala ya anga katika miaka ya mwanzo ya maisha yake, na akaanza mafunzo ya urubani mwaka 1921. Mnamo mwaka 1928 Amelia aliweka rekodi yake ya kwanza kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuruka kwenye safari ya kuvuka Atlantic kama abiria. Hata hivyo, haikuwa mpaka mwaka 1932 ambapo aliweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuruka peke yake kuvuka bahari ya Atlantic. Na alikuwa na ndoto kubwa za kuendeleza ubunifu katika safari ya anga. Alikuwa kiongozi na alama ya uhuru wa wanawake wakati ambapo urubani ulikuwa ukitawaliwa zaidi na wanaume. Ujasiri na mafanikio yake yalimuinua kwa ishara ya matumaini kwa wanawake wote duniani. Mnamo mwaka 1937, Amelia aliamua kukamilisha safari ngumu zaidi katika maisha yake ya urubani, yaani kuruka kwa kuizunguka dunia, akisafiri pamoja na Freddy Noonan, na walipanga kutumia ndege aina ya Lockheed Model 10E Electra. Wakati huo Amelia alikuwa tayari ameweka rekodi nyingi za urubani, lakini safari hii ya kuzunguka dunia ililenga kumfanya kuwa mwanamke wa kwanza kukamilisha jaribio hili. Safari yao ilianza Juni 1 mwaka 1937 kutoka Oakland, California, ambapo Amelia na Noonan walikuwa wakisafiri kuelekea mashariki kupitia Amerika Kusini, Afrika, India na kusini mashariki mwa Asia. Wakati walipofika New Guinea walikuwa wamekamilisha karibu 80% ya safari yao, wakihitaji kuvuka bahari ya Pacific ili kumaliza safari. Mnamo Julai 2 mwaka 1937, Amelia na Noonan waliondoka kutoka New Guinea wakielekea Howland Island, kisiwa kidogo katikati ya bahari ya Pacific, ambapo kingekuwa kituo chao cha mapumziko kabla ya safari ya mwisho kuelekea Marekani. Hata hivyo, wakati walipokuwa angani, mawasiliano kati yao na vikosi vya ardhini yalikuwa yakikumbwa na changamoto nyingi. Howland Island kilikuwa ni kisiwa kidogo sana, na kuwafanya Amelia na Noonan kutegemea njia nyingine zaidi ili kukifikia. Pamoja na changamoto za mawasiliano, maswali yamezuka kuhusu iwapo walikuwa na mafuta ya kutosha kufikia kisiwa hicho. Na mawasiliano ya mwisho yaliyopokelewa kutoka kwa Amelia akiripoti kuwa walikuwa karibu na kisiwa hicho lakini hawakuweza kuona ardhi. Hata hivyo, mawasiliano yao hayakusikika tena baada ya saa chache. Juhudi kubwa za utafutaji zilifanyika, zikijumuisha meli za kivita na ndege za kijeshi, lakini hakuna dalili ya ndege wala waathirika waliopatikana. Kutoweka kwa Amelia kumezua nadharia nyingi kuhusu kile kilichotokea. Hadi leo hakuna ushahidi kamili wa kuonyesha wapi ndege hiyo ilitua au ni nini kilisababisha kutoweka kwao. Baadhi ya nadharia maarufu ni pamoja na: moja, nadharia inayokubalika zaidi ni kwamba Amelia na Noonan walipoteza mwelekeo wa ndege, walikosa mafuta na kuanguka bahari ya Pacific. Wakati wa safari hiyo, changamoto za mawasiliano zilikuwa kubwa sana, na kulikuwa na uwezekano mkubwa wa ndege yao kuanguka katika eneo lisilo na msaada wa haraka. Mbili, nadharia nyingine inasema kuwa Huenda Amelia alijaribu kutua kwa dharura kwenye kisiwa kidogo cha Nikumaroro ambacho kiko karibu na Howland Island. Watafiti kutoka The International Group for Historic Aircraft Recovery wamependekeza kuwa huenda walinusurika kwa muda mfupi kwenye kisiwa hicho, na hiyo ni baada ya kutua kwa dharura. Lakini hatimaye walifariki kwa kukosa chakula na msaada. Uchunguzi umefanywa katika kisiwa hicho na vipande vya ndege na mabaki ya kibinadamu vimepatikana, ingawa hakuna ushahidi thabiti uliothibitisha nadharia hii. Tatu, baadhi ya nadharia za ajabu zinadai kwamba Amelia na Noonan walianguka kwenye eneo lililokuwa chini ya udhibiti wa Japan na kisha kuchukuliwa mateka kama wapelelezi. Ingawa nadharia hii haijathibitishwa kihistoria, baadhi ya watu wamependekeza kuwa walikamatwa na kupelekwa kwenye kisiwa cha Saipan ambacho wakati huo kilikuwa chini ya utawala wa Japan. Hakuna ushahidi wa uhakika uliopatikana kuunga mkono nadharia hii. Nne, kuna nadharia za njama zinazodai kuwa Amelia alihama na kuanza maisha mapya chini ya jina lingine baada ya safari hiyo. Lakini nadharia hizi zimekataliwa na hazina ushahidi wa kihistoria. Kutoweka kwa Amelia Earhart kulishtua dunia na kuleta huzuni kwa wengi. Alikuwa kielelezo cha mwanamke anayevunja mipaka, anayechukua changamoto kubwa, na alikuwa mwakilishi wa wanawake majasiri kwa karne ya 20. Ujasiri wake na ubunifu wa urubani vimeendelea kuhamasisha vizazi vingi. Mbali na kutoweka kwake, Amelia anabaki kuwa alama muhimu ya harakati za wanawake. Aliweka rekodi nyingi za anga na alikuwa mtetezi wa haki za wanawake, akihimiza wanawake kuchukua nafasi katika nyanja mbalimbali za jamii, ikiwa ni pamoja na taaluma za kisayansi na kihandisi. Katika kukumbuka jina lake, viwanja vya ndege, mashule na hata barabara zimepewa jina la Amelia Earhart, na jitihada za kutafuta mabaki ya safari yake zinaendelea hadi leo. Mimi naitwa Ananias Edgar.